Leo tulikuwa tuna somo la kukomboa miezi iliyoliwa. Katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana, tulikuwa tunakomboa mfungo wetu wa leo, tulikuwa tunakomboa miezi iliyoliwa na madumadu na parale na nzige. Nataka kichwa cha somo la leo andike tu kukomboa wakati na baraka zake. Kukomboa wakati na baraka zake. Tunapoongea kwa habari ya kukomboa wakati na baraka, tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya Mungu anavyoenda kurejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parale inarejeshwa. Na tutaenda kurudia kusoma huo mstari hapo tunapoenda kujifunza kwa habari ya kuukomboa wakati na baraka zake, ya kwamba kila wakati unabeba baraka zake. Na ndio maana tunaona maandiko yanasema Bwana anaenda kuirejesha, anaenda kuikomboa tena ile miaka iliyoliwa na madumadu na parale na nzige. Kama kuna miaka ililiwa, haukuanza tu mwaka, lazima kutakuwa kulikuwa kuna mwezi husika. Haleluya. Kama kulikuwa kuna mwezi husika, lazima kutakuwa kulikuwa kuna siku husika. Na kama kulikuwa kuna siku husika, lazima kutakuwa kulikuwa kuna saa husika. Na kama kulikuwa kuna saa husika, lazima kuna dakika na sekunde husika. Kwa utakuta kuona maandiko yanavyoeleza kwa habari ya kukomboa mwaka ama kuirejesha miaka. Hatuongelei kwa mwaka general, tunaongelea kwa specific kwamba kuna namna mwamini inabidi akomboe vitu kutoka kwenye mwanzo wa dakika, sekunde, iende siku, mwezi na hatimaye mwaka. Tunataka tumtengeneze Mkristo ambaye hatakuwa makini kwa ajili ya mwaka, bali atakuwa makini kwa ajili ya kuikomboa ile sekunde yake iliyobeba baraka zake. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi sana maombi yoyote ya ukombozi wa miaka iliyoliwa, kama usiposhughulika lese mwaka 2022, hutaweza ona ulichokipoteza mwaka 2022, 2022. Narudia, hutaweza ona ulichokipoteza mwaka 2022, mwaka huu 2022. Bali ukifika 2023 ukigeuka ndio unakuta kuna mwezi uliliwa, kuna siku zilipotea mwaka 2022 ukiwa 2023. Sasa Bwana kwa kutuonea huruma na upendo wake anageuka nyuma, halafu anaangalia 2022, 2020, 2018, anaangalia anakuta kuna vitu vilipotea, vilipotea, havikutimia, havikutimia, na baraka zake ziliachiliwa. Ndipo anaposema sasa, kwa neema na rehema, wacha turejeshe vilivyoliwa toka mwaka ule, vyote vikujilie leo. Ndio maana ya kukomboa miaka iliyoliwa. Zile baraka zako zilizokuwepo mwaka 2020 zilikupita, leo unazikomboa. Sasa nataka twende tukaangalie kwa haraka haraka. Tunaona katika kile kitabu cha Yoeli sura ile ya pili. Haleluya. Sura ya pili, kitabu cha Yoeli. Taanza kusoma ule mstari wa 22. Haleluya. E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana anatenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki. Yeye hutoa mvua ya masika kwa kipimo cha nini? Cha haki. Halafu anasema hivi, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu ya kupepeta na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israel, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Haleluya, haleluya. Yeye Bwana huachilia baraka kwa maana ya mvua. Unaposikia mvua ni neno kimaandiko linalowakilisha baraka. Haleluya. Anasema yeye huachilia baraka kwa kipimo cha haki. Kwa lugha nyingine, hakuna mwezi usiobeba baraka. Na tunaanza kuwa train kidogo hivi, kwa sababu adui huwa anauiba ule mwezi wa kwanza. Huwa anasema mwezi wa kwanza ni mwezi ambao ni mgumu sana, ni mwezi ambao ni kweli wote tunalipa rent mwezi wa kwanza. Sio kweli. Lakini unasikia tu watu wanavyopromote kwamba mwezi wa kwanza ndio mwezi wa kulipa rent, mwezi wa kwanza ndio mwezi wa kulipa ada. Kwani ada tunalipa kwa mafungu mafungu wengi. Kwa hiyo unakuta kuna miezi mingine pia tunalipa ada. Kuna miezi mingine wengine renti zao zinaisha mwezi wa 6, mwingine mwezi wa 8. Kwa habari ya matumizi ya sherehe, kwani Pasaka iko mwezi wa 12, lakini mambo mengine si yanaendelea. Lakini kwa nini wanaipromote? Kwa sababu adui anataka aufanye katika ufahamu wako uone kama mwezi wa kwanza kama hauna matumaini hivi, uanze kuufikiria mwezi wa pili. Lakini Bwana amegawa baraka, na mvua yake ya baraka ni ya haki kwa miezi yote. Na wala usikubali ya kwamba ufahamu wako ukaone ya kwamba kuna mwezi fulani hivi kwa sababu una majukumu fulani hivi basi huo mwezi ni mgumu sana. Si kweli. Bwana amegawa baraka kwamba kwenye ule mwezi wa tatu ambao ndio unalipa rent, Bwana ameshajua ya kwamba ataachilia baraka gani kwenye ule mwezi ili ulipe rent na mambo mengine yaendelee. Haleluya. Kwa hiyo katika kila jambo Bwana ameachilia baraka, na msimu wa baraka upo kwa mwaka mzima. Haleluya. Tunakuja sasa kwa habari ya muda, wakati na baraka zilizoamriwa. Kuna muda, halafu kuna wakati na baraka zilizoamriwa. Mwezi wa 5, nitolee mfano, una baraka zimeamriwa za mwezi wa 5. Haziingiliani na baraka za mwezi wa 4, wala haziingiliani na baraka za mwezi wa 6. Zile ni za mwezi wa 5. Ni lazima mtu mmoja atembee kwenye baraka za mwezi wa 5, azibebe zote. Akiingia mwezi wa 6 abebe baraka za mwezi wa 6, aondoke nazo zote. Akiingia mwezi wa 7 alete baraka hizo, azibebe, aende nazo hivyo hivyo. Lakini adui huwa anaanza kushughulika na ile miezi. Anasema huu mwezi huu umebeba baraka, lakini wewe akili yako haijakaa kwenye zile baraka. Anaipeleka akili yako kwenye tukio linalotokea ndani ya mwezi huo. Yawezekana likawa ni tukio baya.
Anakupeleka akili zako huko. Unajikuta muda wote unawaza, kuanzia asubuhi unawaza mpaka saa 6. Mtu akisema Bwana usiniite, usiniite, unawaza mpaka saa 12. Hiyo siku imeshapotea na baraka zake, kwa sababu adui amechukua ile siku, ameibeba, amekupelekesha mahali ambapo hakuna baraka, amekuwazisha mahali ambapo hakuna baraka. Lakini kama upo kwenye baraka za Bwana na kama uwepo wa Bwana umekufunika, hakuna dakika inayopita, hakuna saa litakalopita, wala siku itakayopita ikiwa imebeba baraka zako ikaondoka. Sasa mtu mmoja anaweza akajiuliza, hizo baraka tunazibebaje? Aha, twende taratibu, twende taratibu. Kichwa cha somo kinasemaje? Kuukomboa baraka ziko kwenye wakati. Haleluya. Unapoukomboa wakati, unakomboa baraka. Tunapoongelea wakati, tunaongelea muda, hatuwezi kuupoteza. Muda wako wa leo kuanzia ulipoamka umebeba baraka zake. Yategemeana ulilala saa ngapi na umeamka saa ngapi. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja akaniuliza, hivi Biblia mimi nasomaga, yani nikitoka tu kazini ndio nasoma halafu naingia kulala. Umepishana na baraka. Kwa sababu gani? Ndio maana tuna ibada ya anza siku na Bwana. Nini maana yake? Tunaanza kuzibeba baraka zetu na kuiorganize siku ikae kwenye baraka kuanzia asubuhi. Halafu tunaitabiria ile siku na baraka zake, ya kwamba hii ni siku yetu, hii ni baraka tunazibeba. Na ndio maana niliwaambia kwamba hata unapoamka, unapoianza siku ndipo unapozitangaza baraka zako za siku. Unapoamka kitandani unasema, mimi Pastor Myamba, leo siku ni njema Bwana ameifanya. Nitatembea kwenye mbaraka wangu, nitatembea kwenye neema ya siku ya leo, nitakuwa mwenye afya, nitakuwa mwenye mali, nitakuwa mwenye. Unajitabilia kabla haujaamka, halafu unaposhusha miguu yako chini ya kitanda chako, baada ya hapo unaanza na ratiba ya Bwana. Unaanza na ratiba ya Bwana kwa ajili ya kuzikomboa baraka zako za siku hiyo. Baraka za siku hiyo ndizo zitakazotengeneza baraka za wiki, na ndizo zitakazotengeneza baraka za mwezi, na ndizo zitakazotengeneza baraka za mwaka. Kwa hiyo unajikuta umeamka toka asubuhi, tayari ufahamu wako upo kwenye ibada. Unaamka unaanza kuzitabilia zile baraka zikujilie kupitia maombi yako. Utaomba pale, utaisikiliza ibada anza siku na Bwana, ama utafanya ibada yako binafsi. Baada ya hapo unaingia kwenye kusoma neno. Ukisoma neno tayari lile neno ni roho na ndio mafanikio. Maandiko yanasema mpenzi, na kusi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa unapoachilia mafanikio ya roho, unatengeneza mafanikio ya mwili kuanzia mwanzo wa siku. Haleluya. Alafu baada ya hapo unatengeneza ratiba zako za maisha yako ya kawaida kabisa, lakini zile ratiba zako za ile siku zitabeba baraka yako ya siku kwa sababu umeanza na Bwana. Kwa hiyo kwa sababu umeanza na Bwana, hakuna adui atakayecheza na dakika zako. Hakuna adui atakayecheza na baraka zako za siku. Utakutana na watu waliobeba baraka zako ile siku. Utatembezwa kwenye mazingira yaliyobeba baraka zako siku ile. Utakutanishwa na wanasema nini? Privileges. Utakusanikwa na privilege. Upendeleo, vitu ambavyo vitakufanya uonekane kwenye siku ile. Kwa hiyo utajikuta automatically uko connected na baraka za siku ile mpaka unaenda kulala. Siku ya leo imeisha, imeachilia baraka za siku hiyo na imeachilia matoleo ya connection ya baraka ya kesho. Kwa hiyo unapofika kesho unaanza kuiona baraka ya jana ikitokea kesho, ukiichungulia unaiona hii ni baraka ya jana. Unaanza kwa ratiba yako, unaukomboa wakati wako, unaenda na ratiba kwa ajili ya siku ya kesho kutwa. Kwa hiyo unajikuta siku zako zimejaa ratiba ya Mungu na zimejaa mafanikio yako ya mwilini kabisa, ambayo unayaona, na mafanikio yako ya rohoni. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia, mtu mmoja anaweza akasema, mchungaji, kwani hiki kitu unachokifundisha kwani mimi kinaniathiri?
Yategemeana na unavyoamka vipi. Haleluya. Kuna mwingine anaibiwa wakati, lakini hajui ameibiwa wakati leo. Anakuja kukumbuka siku ameibiwa wakati baada ya kuwa mwaka umepita, ndio anajua ameibiwa wakati. Lakini wakati unaanza kuibiwa unapoamka, pale ambapo unaamka tu moja kwa moja umeingia Instagram, ndio umeanza kuibiwa wakati. Unakaa huko unazunguka, unaangalia wale watu wako na umewafollow watu ambao hata kaupako ulikolala nako anakazoa asubuhi asubuhi wanaondoka nako. Unaanza tu kunajisika kutoka kwenye macho unachoangalia, halafu kinapeleka ulichokiangalia kina najisi ufahamu wako. Kikitembea kwenye najisi kinaanza kukufikirisha, halafu kina uharibu ufahamu wako na Mungu. Halafu baada hapo unatembea najisi najisi najisi, na bahati mbaya hata kanisani hauji tena. Wewe umeipoteza ile siku na baraka zake. Na ndio maana nikwambie kitu, kuna vitu Mungu ameviweka kwa ajili ya manufaa, na shetani pia anavitumia hivyo hivyo kwa ajili ya manufaa yake. Simu zetu si nzuri sana, lakini adui anazitumia hizo na Mungu anazitumia hizo. Kuna wengine nimewaandikia tukutane kwenye ibada, nimetumia simu yako, lakini simu hiyo hiyo yamkini imekupotezea masaa 5, umekaa kwenye network fulani unafuatilia kitu ambacho hakina uwepo wa Bwana, kimekushikisha hapo kwa muda wote. Unaweza usielewe kwamba ninachokihubiri ndio nalenga huko, kwa sababu hujui kama umepoteza muda wako. Lakini mwaka unapopita ndio unageuka nyuma, unakuta hivi, mbona mwaka 2023? Kwani hivi mwaka 2023 na 22 kuna tofauti gani? Ukishaona mtu anajiuliza hivyo, ujue huyo tayari kuna mahali amepotea na hajui aliko. Lakini kila mwaka umebeba baraka zake. Ukiona mpaka sasa bado maisha yako kama unachungulia 2021, inabidi haya maombi ya KUKOMBOA miezi uendelee nayo hata kesho. Usiishie nayo leo, ukomboe hata kesho. Kwa sababu nikwambie, kama mawazo yako, ufahamu wako uko pale pale, maisha yako yako pale pale, maisha yako ya kiroho yako pale pale na ya kimwili yako pale pale, ujue kuna mahali unatakiwa upafanyie kazi, ukomboe baraka zako. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua kuna watu toka mwaka 2020, yani nyumbani kwake hajanunua chochote. Sufuria ni ile ile, mwiko ni ule ule, yani ananunua unga tu. Niko pale pale. Hajamove. Anamsifia tu landlord, umependeza leo mama, umependeza sana, ili hata akichelewa kulipa kodi asisumbuliwe sana. Kumbe amekaa tu kama, yani unaishi kama dalali dalali hivi. Maisha yako mwenyewe yanakuwa kama ya kidalali dalali hivi. Sijasema dalali ni kazi mbaya, lakini mimi wananiachaga hoi kipindi natafuta nyumba. Waambia ni dakika 2 kutoka kwenye lami, ni dakika 2. Tembea hizo dakika 2 zake sasa. Umewasha gari unapiga gia na haumfiki. Lakini amesema ni dakika ngapi? 2. Unakuta kuna maisha fulani hivi unayaishi kama ya kidalali dalali hivi. Hayajakaa sawa. Kwa sababu gani? Huna ratiba. Hakuna mtu aliyefanikiwa kiroho asiyekuwa na ratiba. Lazima kuna vitu vipewe ratiba. Hata simu yako lazima iwe na ratiba. Hata kuingia kusoma taarifa taa za habari lazima ziwe zina ratiba. Kukaa kwenye TV lazima kuwe kuna ratiba. Lazima upate ratiba na Roho Mtakatifu. Lazima upate ratiba ya kuviacha vyote. Unakaa, umeshasoma neno, unamsikia Roho Bwana anasema nini. Hapo ndipo tutaona mtu mmoja aliyefanikiwa rohoni. Na Biblia inasema ufanikiwe rohoni kama vile mwilini, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukitaka ufanikiwe ni lazima ratiba zako zikae sawa, ratiba zako na Mungu zikae sawa. Haleluya. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye wivu. Unavipa vipaumbele vitu gani? Kuna watu wanakaa kwenye mitandao masaa 5, lakini akisoma Biblia anasoma dakika 2 pa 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 pa. Na ndio maana mimi ukiniambia nimefunga, halafu kaniuliza baba nipe mistari ya kusimamia, na kwambia simamia Biblia nzima. Kwa sababu ni uvivu. Mbona huniambii ni kusimamia? Utaingia kwenye Instagram umfollow nani? Mbona hujagi uniambie? Huko unajisimamia mwenyewe. Lakini kwenye Biblia unataka uambiwe kasome Mathayo 1:1. Yaani uishie hapo ili ufunge Biblia. Na mimi nakwambia Nenda kasome Biblia. Nianzie wapi? Anzia Mwanzo. Niishie wapi? Ufunuo. Kwa ajili ya mfungo wa leo. Jamani, tutafikaje? Utafika tu. Kwa sababu gani? Wapendwa wengi wanapenda vitu vilivyonyooka, yani hawataki watafuta. Anakuambia mchungaji, mimi nimefunga leo, nina mfungo wa siku 3, nichagulie mstari wa kufanya nini? Wa kusimamia. Jamani, uliposimama tu mwenyewe hapo unaponiandikia message, sikukuambia usimame hapo. Lakini kwenye Biblia unataka nikuonyeshe mahali pa kufanya nini? Acha uvivu. Soma Biblia, lazima Roho wa Bwana atasema na wewe. Soma tu, lazima Roho wa Bwana afanya nini? Tatizo ni kwamba hatuna muda na Bwana. Nyakati zetu zimepotea. Hatujui tumepoteza muda kiasi gani. Kuna watu wengine hapa wauliza hata maombi yao, wanaomba tu dakika 2 tu. Yaani hata akiomba ni ta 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 ta, ile tunaita brief. Yaani yeye kuomba ni nini? Brief, anambrief Mungu. Unajua maana ya brief? Kwamba leo tulikuwa tuna ibada, aliingia mchungaji alafu akaimba, tukafundishwa neno na sasa ndio tumetoka. Hiyo ni brief. Na watu wanaingia kwenye maombi kwa brief, wanambrief Mungu. Akifika tu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, hivi Baba, angalia, tazama mtoto wako anapoenda kulala, wewe Mungu unajua kabisa ya kwamba ulinzi na usalama upo kwako. Yeah. Hivyo Mungu, kama unavyojua, nilinde tu Mungu, damu yako na moto wako na malaika wautoke huku waende huku. Amen. Hata ajua alimalizia wapi, na anasalia akiwa ameshaingia kwenye kitanda, ameshajifunika, anaachia tu. Na angalia, maandiko anasema njooni tusemezane, asema Bwana, haja za mioyo yetu na zijulikane. Ni lazima tupate muda wa kwenda kusemezana na Bwana. Lazima twende tueleze haja za mioyo yetu. Lazima ifikie kipindi tumwambie Mungu tuna ajenda na wewe leo. Kuna nyakati tunamweka Mungu, anamwambia Mungu leo nina ajenda na wewe. Unakaa naye, unajifungia, unaambia leo Bwana nataka niseme na wewe. Hello? Naona watu mfungo umemkamata. Hata mimi nasema amina baba. Muda na Mungu. Una muda na Mungu kiasi gani? Unaukomboa wakati wako kwa namna gani? Baraka zako za siku nazibeba. Sikiliza niwaambie, Mungu ni Mungu wa kanuni. Hata kama ameachilia baraka nyingi, lakini kanuni yake, ombeni nanyi mtafanya nini? Kama haujaomba huwezi pokea. Ni lazima uombe vile vitu vya siku ya leo. Uwe mtu wa kuomba siku ya leo. Je, leo umeomba vitu vya leo, umemalizana na Mungu, vitu vya leo vyote vimeisha? Kesho ni siku nyingine tena, imebeba baraka zake nyingine. Hauwezi ukaomba la leo utasema nitaliomba kesho. Kesho kuna baraka zake nyingine. Lazima usimame uombe kwa ajili ya kesho tena, kwa ajili ya baraka za siku iliyoamriwa. Kila siku, kila dakika, kila masaa zipo baraka zimeamriwa kwa ajili yako, na hizo baraka zitakuja kutokana na mkao wako wa kiroho. Status yako rohoni inasoma vipi, ndivyo baraka zinakufuata. Kwa hiyo kama mkao wako wa rohoni, status yako inasema ameanguka, hizo baraka zinapita. Kwa hiyo unaweza usielewe ya kwamba ni kwa namna gani anguko lako la kiroho linahatarisha baraka zako za siku husika. Umeanguka leo kiroho, baraka zako za ile siku zimepita. Kama mwezi huo umeanguka, baraka zako za ile mwezi zimepita. Watu wengi huwa wanasema, baba, nimeamua kuanza upya. Anadhani kuanza upya ni sifa sana. Ni ukweli, ni sifa nzuri kuanza upya, lakini umeanguka lini? Baba, yani toka mwezi wa kwanza nilianguka, lakini huu mwezi wa 12 nataka mwaka, yani nianze upya, nianze upya. Anadhani kuanza upya ndio ajenda. Ajenda nyingine ni kukomboa ulivyovipoteza kipindi umeanguka, kwa sababu kipindi umeanguka zile baraka hazikuhusu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba kuanguka na kusimama ni kitu ambacho unaweza ukaanguka leo ukasimama kesho na mambo yakawa sawa, ukaanguka kesho kutwa ukasimama wiki ijayo na mambo yakawa sawa sawa. Nataka nikwambie kweli ya Mungu isiyogoshiwa. Kipindi umeanguka unazipisha baraka zako zinapita mpaka utakapokuja kunyanyuka.
Utakaponyanyuka ndio unaanza kuambatana na zile baraka zako. Kwa hiyo kama unakuwa ni mtu wa kuanguka kusimama, kuanguka kusimama, wewe una uhakika kwamba kuna vitu fulani hivi, kuna matuo fulani hivi ya baraka yanaenda yanakupita, yanakupita. Kuna mafungu ya baraka unapishana naye. Hallelujah. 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 Unadhani uliyekuja leo kanisani unafanana na ambaye hajaja kanisani leo? Unadhani ni hivyo? Uliyekuja leo umepokea baraka zako. Uliyekuja leo kile ulichokisikia ni sehemu ya baraka zako siku ya leo. Chochote unachokisikia kinaenda kukuungamanisha na baraka zako katika ulimwengu wa roho. Lakini kama haujapata nafasi ya kusikia siku ya leo, tayari kuna baraka zimekupisha, umeshazipita ziende, tayari hazijawa sehemu ya maisha yako. Na ndio maana swala la muamini kusimama ni swala la endelevu. Hakikisha wakati wote umesimama, hakikisha unakataa kuanguka, hakikisha unapinga kuanguka. Usidhani ya kwamba maisha yako ya nyumbani ukiwa umeanguka ni ya maisha ya sirini. Ni ukweli, ni maisha yako ya sirini. Unaweza ukawa hata hapa, lakini katika ulimwengu wa roho umeanguka. Nikwambie kitu kimoja mpendwa, anguko lako linakupishanisha na baraka zako za leo. Unaweza usizione leo, tukifika 2023 utageuzwa, utaambiwa angalia 2022, utagundua kwamba kuna miaka imeliwa, kuna siku zilipotezwa, kuna nyakati ziliibiwa. Lazima uelewe siku ya leo imebeba baraka za leo, na lazima uondoke na baraka hizo leo. Na siku ya kesho ina baraka zake, lazima uondoke na hizo baraka kesho. Kesho kutwa hivyo hivyo, na mwezi huu hivyo hivyo, na mwaka huu hivyo hivyo. Huu mwaka umebeba baraka zake. Sikiliza, leo tulikuwa tunafanya maombi ya kukomboa miezi iliyoibiwa na adui, ile miezi iliyoliwa na tunutu na madumadu na parale. Nini maana yake? Tunataka mwaka huu tunavyoondoka tuondoke na baraka zetu. Zile baraka zilizoamriwa ndani ya mwaka huu lazima tuondoke nazo. Kama wewe utaziacha, shauri lako, lakini kundi hili HVC leo tunaondoka na baraka zetu mwaka huu. Hatutaacha, hatutaacha, hatutaacha. Angalia, Musa anaulizwa na Farao, mnaondoka na nini? Akasema, sikiliza Farao, hatuachi kitu. Tutaondoka na wake zetu, tunaondoka na mbuzi zetu, tunaondoka na kondoo zetu, tunaondoka na kila kitu chetu, hatuachi kitu. Na ndivyo hivyo mwaka 2022. Leo unaweza usinielewe, lakini beba tu haya maneno ninayoongea, kwa sababu ni lazima tuondoke na baraka zetu zote. Na walio rohoni watanielewa kwamba leo ni mwezi wa 11, lakini ninavyosema tunakomboa miezi iliyoliwa, tumeacha mwezi hapo mmoja mwingine wa kupokea vitu vya mwezi wa 4 ambavyo havikutokea. Tumeacha miezi hii miwili hii ya kupokea vitu vya mwezi wa 4 tulivyovipoteza, vya mwezi wa 6 vilivyopotea. Mtu mmoja akitembea kwenye wingu na imani hii inayoongea, lazima uvune tu, lazima uchukue, lazima uende na baraka zako. Lazima utembee kwenye viwango katika ulimwengu wa roho, uelewe, ujue kuchungulia. Kuna vyumba lazima uchungulie, halafu uone hiki chumba kimeandikwa February, mbona bado kina baraka zangu? Hiki chumba kimeandikwa August, mbona kama kina fedha zangu? Hizo fedha imekuwaje? Unaambiwa hizi milioni 3 zako, hizi ni zile siku ambazo ulikuwa umeanguka kiroho. Umekumbuka ile August ulianguka kiroho? Nilianguka. Basi hizi milioni 3 zako ilibidi ziwe zimekufikia, lakini zile siku ndio umeziacha August 2022. Kwa ukiingia August, ukiingia January 2023, ukichungulia utakuta kuna hela zako nyingine umeziacha August 2022. Na kwa sababu hukufanya hili zoezi, leo mtumishi amekuambia ufunge ili tu collect, tufungue chumba cha Januari pa kuna 200,000 yangu nachukua weka hapa. February ta kuna 800,000 yangu chukua. August unafungua, June unafungua, kuna kadhabu kangu nabeba, pia unapeleka. Chochote unachofungua unakirushia mwezi wa 11, chochote unakirushia mwezi wa 12, unarushia mwezi wa, alafu kifika mwezi wa 12 mahali pale tunaondoka navyo vyote, tunaondoka navyo. Lazima umakini katika ulimwengu wa roho, umakini. Tupo katika ulimwengu wa roho, tunaviangalia vitu katika roho. Umakini wetu uko katika roho. Lazima twende tuikague miezi yetu.
Kama kuna kitu umekibakiza Januari, kama na wewe Januari kuna mibaraka mingi ya watu inaachwaga pale, kwa sababu wengi wanajuaga Januari ni Januari sio ya nini, kila na vichekesho chekesho vingi sio Januari, kama usija Januari, ikifika Januari inasema oh, kuna watu wanasema oh, bora Januari imeisha. Ujue umeziacha baraka zako za Januari. Sikiliza, kwa wakati wa Januari Bwana ameziachilia baraka, zimejaa tele. Januari ile ina baraka zako. Sasa maombi haya leo tunaenda kufungua ule mlango wa Januari. Fungua hivi utakuta box limejaa wa. Adui alikuwa anakufanya uone kama ni mwezi wa nini? Wa njaa. Na maandiko yanasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Na ndio maana kweli Januari wengi wanakuwa kwa broke, kwa sababu ya kile walichowekewa ndani ya fahamu zao kinapingana na imani. Unaitabiria Januari kwamba Januari itakuwa ngumu, na adui anaigonga muhuri. Chochote unachokisema adui anakigonga muhuri. Amesemaje? Malaika wanasema amesema Januari nzuri, iwe nzuri. Huyu amelike, kuna kichekesho kimesema Januari hii lazima tuone nyota zote. Hapa akalike, akasema na yeye aliye like na yeye muunganishe huko huko. Na ndio maana inabidi uwe makini sana, usipendepende kulike tu vitu. Uangalie kinachoongelewa ni nini. Unaweza ukaambatana na uharibifu kwa neno tu dogo tukakulike hivi. Kaneno kadogo au kakuchekelea tu hivi. Januari hii leo lazima tuone mabalaa yote, afu naweka kakucheka hivi. Ujue na anasema amecheka hajacheka, amecheka, weka muunganishe huko. Unajua shetani ameweka tu vitu tudogo dogo ili usituone. Usione katika ulimwengu wa roho, usione. Haleluya. Lakini ni vi-emoji vidogo dogo vidogo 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 ambavyo hivyo vi-emoji vimebeba maana, lakini wewe pasipo kujua unaviona vya kawaida tu. Amekutumia hiki unagonga ntenge, lakini umejiangamanisha humo humo. Kwa sababu aliyetuma huyu tunaheshimiana naye ni baba mkwe. Baba mkwe amekutumia message kwamba hii Januari mimi macho ameshaanza kunitoka. Umecheka. Ujue na wewe macho yamekutoka, utaungamana na waliotokwa macho Januari. Lakini ukikataa ukiambia ha, pole baba mkwe, macho yamekutoka, yakikutoka sana kimbilia huku. Mimi kwangu huku mvua ya baraka imemiminika. Ujue malaika anasema amekataa, haya jaza gala lake la Januari linajaa pale. Oh, najua kuna mtu ataanza kuzikimbia zile message. Zikimbie kwa jina la Yesu. Ukiona kwenye familia sasa, jamani tuhifadhi hela jamani, anayekula Disemba tutaonana Januari. Mwambie Disemba nakula na Januari nakula. Kwa sababu chakula cha Disemba ni kingine na cha Januari ni kingine. Wakiuliza sasa Disemba unajuaga jana, sasa tuliambiwa tusisumbuke na jambo lolote. Tutafute ufalme wa Mungu na haki zake, vingine tutazidishiwa. Yapo mazidisho yangu ya Januari, yapo mazidisho yangu ya Februari, yapo ya March, yapo ya April, yapo ya May, yapo ya June, yote yamejaa. I'm telling you, hutakuja kuwa broke. Umaskini mwingi tumeupandikiza kwa maneno ya vinywa vyetu. Umaskini mwingi tumekaa kimya kwenye vitu ambavyo vimetugongea muhuri hali mbaya. Nakuhakikishia, tengeneza ratiba zako vizuri na Mungu. Haleluya. Tengeneza ratiba zako vizuri na Mungu. Na nitakwambia hivi, listen to me. Ukiamua kuwa serious hivi, ukiamua kuwa serious, sawa sawa, ukiamua kuwa serious, I'm telling you, ndani ya hii miezi miwili iliyopita inayokuja, utakuja hapa madhabahuni, utakuja hapa madhabahuni na kushuhudia ya kwamba kuna vitu vilikuwa vimekosa dira. Kuna watu hawaelewi ya kwamba baraka zao wanazisubiria baraka, baba mwaka unaokuja nitembee kwenye. Kuna baraka zako zilishaachiliwa mwaka huu, umeziacha Februari. Unapozing'ang'ania baraka za mwaka 2023 Januari au Februari, kuna baraka zako zilishaachiliwa kule, kuna baraka nyingine. Ndio maana maandiko yanatuambia Bwana anaenda kurejesha ile miaka iliyoliwa. Haleluya. Ile miaka iliyoliwa na madumadu na parare na nzige inaenda kurejeshwa.
Ile miezi ambayo kipindi hicho ulikuwa unaumwa, mwezi mzima umeumwa, umeshindwa kufanya chochote, adui alikuwa anakukwepesha na zile baraka, lakini alidhani ameshinda, kumbe Bwana ametufunulia macho, tunarudi kuzichukua. Ile miezi uliyoibiwa tunarudi kuchukua, tunarudi kuchukua katika ulimwengu wa roho. Zile baraka kipindi umeumwa, kipindi umelazwa, tunaziforward ziende Disemba, tutakutana nazo. Tutakutana nazo Disemba tu hapo kesho, tutafanya nini? Tutakutana nazo. Kuna siku ulianguka, alafu kuna watu ilibidi waje wakupe proposal kubwa ya maisha yako, alafu ikaja ikakukuta umeanguka. Ilikuwa ni Juni hapo. Ikakukuta umeanguka, umeanguka, umeanguka. Jamaa akaja akasema hamna mtu akumpa proposal, hakuna mtu akumpa hii proposal. Sikiliza, mwambie shetani, ninageuka, narudi kuipreview miezi yangu, nijue ni lini Mungu aliachia watu wa kuniconnect nao, na wapeleka Disemba, tutakutana Disemba. Lazima tukomboe, tukomboe, tukomboe. Sasa ukitaka kuingia deep sana, basi ungana na mimi vile ninavyoikomboaga hadi sekunde yangu. Sikubali ipite. Kabla sijalala lazima niikomboe. Kama kuna baraka ya leo imenipita, kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo baraka iondoke na mimi hadi kesho. Ninaibeba, nasema leo najua siku imekaribia kuisha, masaa haya 24 naondoka na baraka zangu. Lazima uondoke na baraka zako, ndipo hutaacha kuona milango iliyo wazi mbele yako. Lazima milango iwe wazi mbele yako. Unajua kuna nyakati mtu unakuwa umekaa hivi, unaona uvivu, hutaki kuamka. Wewe unaona kama umechoka tu hivi, kumbe kuna vitu adui anapuliza, wacha lipite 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 lipite. Wewe ndo unajinyosha sasa, sijui nilalale kidogo, sijui nilalale kidogo, sijui nilalale. Kuna baraka zinapita pale, kuna baraka zinapita. Kuna nyakati hivi umeshakaa hivi unasema hivi leo mbona mimi sijielewi elewi. Sio ujielewi elewi, akili yako imewekwa pause. Kuna vitu lazima ifanywe nini? Vipite. Alafu baada ya hapo sasa vikishapita akili yako inatolewa kwenye ile nani, ta inawekwa play, eh? Ndio unaanza, jamani, hivi sasa ndio hivi saa ngapi sasa? Ukishaanza kuuliza saa ngapi sasa? Waambia saa 12. Saa 12 imeshafika. Mimi yani toka asubuhi akili yangu sijui ilikuwa wapi. Ndio wameplay muda huo. Washaiba. Wameshaiba vya kwao. Kuna watu mpaka hivi sasa hizi kuna vitu vyao akili zao wamezimute. Adui amefanya nini? Amezimute. Ni mpaka ifikie neema ya kulisikia neno kama hili, akili ikafanya nini? Ikaondolewa ile mute, wa play, akili ianze kuwa connected. Unaweza ukanielewa tu. Kuna watu wanasemaga, yani siku ya leo mimi sijui hata sijielewi elewi. Kuna mtu alishasikia hiyo story eh? Siku kama hujielewi elewi hivi eh? Hakuna siku aliyoiumba Bwana ambayo imekaa na mambo yasiyoeleweka. Yaani ukiona kuna mambo hayaeleweki, ujue somewhere kuna adui ameshachezea. Kuna mahali amechezea. Haleluya. Haleluya. Kwa wale wenzangu na mimi wa miaka ile tunaelewa. Unaweza kuwa una redio, ile redio za zamani zile. Unaiweka hapa. Si kwetu kwa tunatembea nayo. Redio sio kukaa ndani, redio unatembea nayo kama simu ya leo. Na ukubwa wa redio ndio umaarufu wenyewe. Kuna jamaa alibebaga zinga la redio. Kuna redio fulani hivi zilikuwa zina kichwa huku, alafu huku unapachika speaker na huku speaker. Zilikuwa zinaitwa Lasonic. Wale wa zamani wamecheka. Waliozaliwa mwaka 95, 97, poleni, hampo, hamhusiki na hiyo story. Mliozaliwa 2003. Haleluya. 2003 tayari. Kipindi hicho sisi ilikuwa una Lasonic hiyo. Unakutana na mtu mnasalimiana, mwingine amefungulia Radio Tanzania, mwingine amefungulia Radio Kenya. Alafu huku Tanzania, radio ya Tanzania inaongea na Kenya inaongea na nyinyi mnaongea. Wote sauti juu. Hamna neno. Wale wa zamani wanaelewa. Wanaelewa. Sawa sawa. Wanaelewa. Lakini akina Lona hawa hawaelewi. Lakini sisi wa zamani tunaelewa. Haleluya. Sasa ile redio unaweza ukaleta malingo ikakuumbua. Unaweza kuwa unatembea inalia ding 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 Dindi, kumbe inaviriga kanda. Wangapi walishaonaga hiyo redio? Inaimba inaimba, kumbe inavuruga nini? Ile unaizima ilishameza kanda na muda mwingine hadi imekata. Kwa hiyo unaanza kwanza, kuna ile kuna sehemu una press ya kueject ile ifunguke. Kwa kuwa kanda imeiliwa sana, ukipress inagoma kufunguka. Una press tena inagoma kufanya nini? Kufunguka. Unaanza kurewind, kupeleka, kurewind, kupeleka, kurewind, kupeleka, hayaendi mambo. Kwa sababu gani? Kanda ndani imefanya nini? Imeliwa. Sasa baada ya hapo unang'ang'ana, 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 unaitoa ile. Ukitoa ile unaanza sasa, unachukua peni, unaanza kuizungusha vizuri kabisa isijikunje, la sivyo haiwezi kuimba tena. Sasa na pale ilipojivirigia pale, kama jamaa alikuwa naimba nakuja, unasikia ya, pale pale neno nakuja limeshaondoka. Ukitaka kusikia tena neno nakuja, ni either ukanunue kanda mpya. Na sehemu nyingine unaondoa wimbo nusu, kwa sababu unakuta ile kanda imejiviriga, halafu inabidi ukate ukate uunganishe pale na kisolotep. Ukiunganisha kile kipande unachoondoka nacho kimeondoka na wimbo robo. Kwa hiyo ukisikiliza kuna mahali lazima upitwe tu. Unashangaa chorus imeanza na ndio inaisha. Kumbe kuna kipande kilifanya nini? Kilitolewa. Watu wa zamani hawa watakuwa wananielewa. Sasa kuna watu maisha yao unakuta mpaka inapofika mwezi huu kanda ishaviriga. Yaani kuna watu naongea nao hapa, kanda imefanya nini? Imeviriga. Tuna hapa nisikie, kwa sababu hapa najaribu kueject nini? Nifungue nitoe ile kanda. Na hapa ninavyoendelea kuhubiri hapa kuna watu watanisikia. Kama haukuanguka sana kanda yako tutainyosha vizuri, itaendelea kupiga. Kuna wengine walianguka halafu mpaka sasa hawanielewi. Ujue hapo ndugu yangu, unapokuja kurejea tumeshakata kipande cha mafanikio yako hakipo. Ukiunganisha hivi unakutana na mwanzo wa mafanikio, unakuta mafanikio ndio kama yanaishia ishia. Kwa sababu gani? Kuna kipande adui ameondoka nacho hapa katikati. Na ndio maana mtu makini sana, hata kama wimbo unapigwa, unapiga huku unaangalia, je, inazunguka? Hata hivyo maisha yako lazima uchungulie maisha yako ya kiroho yamekaa sawa. Maisha wakati yanaendelea lazima na vitu vingine viendelee. Maisha ya rohoni lazima yaendelee. Umeajiriwa, lazima ajira iendelee, na maisha ya rohoni lazima fanye nini? Yaendelee. Ratiba za rohoni zinaendelea na maisha mengine lazima yaendelee. Lazima unaangalia kanda yako inazunguka. Na kanda inaweza ikaviriga dakika 5 nzima usigundue kama inaviriga. Mpaka utakapochungulia unakuta baadaye matairi yote kuzunguka linazunguka moja, ujue tayari kuna shughuli inaendelea humo ndani. Kwa usikubali kanda yako ya maisha yako ijiviringite humo ndani. Haleluya. Lazima kanda yako humo ndani ikae sawa. Kila wimbo tuupate. Wimbo wa Januari tuupate. Wimbo wa Februari tufanye nini? Tuupate. Hadi wimbo wa Disemba tufanye nini? Tuupate. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wameajiriwa hapa. Kuna watu wanafanya biashara mahali hapa. Sawa sawa. Ukirudi nyumbani kuna watu ni baba wako hapa. Kuna watu ni nini? Ni mama. Sawa sawa. Ukienda wengine kwenye familia zao, kuna watu wengine kule ndio viongozi wa familia za nyumbani kwao. Lakini yote hayo yasikutoe kwenye ratiba ya Mungu. Lazima uwe updated muda wote, ukae kwenye ratiba ya Mungu. Kuna watu wanashindwa kuzikomboa siku zao. Mimi naangaliaga hapa nakuta kuna mtu anakuja leo kwenye ibada, mwingine anaweza kakaa siku wiki moja, wiki ya pili ndio anakuja kwenye ibada, muda mwingine hivi. Yeye anadhani nitaenda siku nitakayojisikia. Listen, kuna baraka unazipoteza kila unapokuja kwenye ibada. Kuna neema unaondoka nayo ya wiki hiyo ya kufanikiwa.
Sio wote wenye nguvu za rohoni za kwamba wafanikiwe eti pasipokuja kwenye ibada. Haiwezekani. Lazima tukutane kwa pamoja, yale maneno unayoyasikia, yale maombi tunayoyafanya, lile neno linalokubariki mwisho wa ibada, yote yale yanasaidia kuitengeneza wiki yako inayofuatia. Unajikuta wewe ni mtu wa kutembea kwenye mibaraka, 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 mibaraka. Haleluya. Haleluya. Naongea hivi kwa sababu kuna mtu mmoja hadi siku moja nimekaa hivi, nimemwita ofisini nikamwambia hivi, naomba nikuambie kwa nini shetani anakuchezea. Asa, baba ananichezea, mimi si nimerudi baba, nilikuwa tu changamoto tu ndogo alafu nimerudi. Lakini yeye anaona kama ni changamoto ndogo amerudi. Lakini kumbe kila anapotaka, yani kila baraka zinapotaka kuanza kufunguka tu hivi anapotea. Akirudi ukimchungulia hivi, yani unaona ni zero, yani kama vile mnaanza upya. Katika ulimwengu wa roho unaweza usielewe kwamba umepoteza nini ulivyorudi nyuma, umepoteza nini. Kumbe kila unaporudi nyuma kuna mahali unapoteza. Ni kama vile tunarudi tunaanza upya katika mwili hivi. Tunaona ambao niko kanisani na wiki iliyopita na wiki hii na wiki ijayo ndio baba nimeanza hivyo. Yeye anadhani kama ameanza, kumbe kuna vitu, yani kuna mafanikio ndio unaingia kwenye lango la kufanikiwa, unarudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Mpaka kuna mtu mwingine unamwangalia, unasema yani huyu ndio kabisa anaenda kufanikiwa. Yaani unaona katika roho mpaka unatamani umweke kwenye gari, umwambie wewe ingia kwenye gari huko tunaenda Madale, marufuku. Tutakaa wote huko. Yaani unaona bora kama umlinde hivi. Lakini I'm telling you, kuna watu kipindi baraka ndio zinataka kufunguka anaanguka kiroho. Kipindi ndio anataka kufanikiwa anarudi nyuma. Kipindi umerudi nyuma baraka zinapita. Ukija kugeuka unakuta baraka fulani ulitakiwa upate mwaka fulani mpaka leo hujapata. Uko mwaka 2022 unaomba nyumba, kumbe baraka ya nyumba iliachiliwa toka 2019. Lakini kwa kutokuwa makini kukagua miezi na baraka zake, unajikuta tu unaomba leo kitu ambacho ni cha nyuma, nyakati nyingine huwezi kukipata. Kwa sababu gani? Mungu alishaachilia anointing hiyo mwaka 2019. Ukisikia mtu amepishana na wingu, amepishana na anointing, ndio hivyo. Unakuta kuna anointing umeachiliwa leo hii. Wewe umepewa anointing gani kwamba mwaka huu wewe lazima ununue gari mwaka huu. Hiyo anointing ipo mwaka huu. Ukicheza na hiyo anointing mwaka huu, unaweza ukaja kuomba gari mwaka kesho, halafu ukajikuta uka struggle na usipate. Kwa sababu hiyo anointing ya gari ilikuwa ni lini? Ni mwaka huu. Lakini ukiweza kucheza na muda unakuwa, kwa sababu angalia anointing, ukitembea kwenye anointing ni rahisi sana kuomba na kupokea. Lakini ukienda kwenye sehemu ambayo sio anointing yake, kupokea kitu cha huku ni mpaka ufunge sana. Mambo mengine hayawezekani mpaka kufanya nini? Ufunge. Lakini kuna mambo mengine kama ni wakati wake, huna haja ya kufunga, yanakuja tu kwa sababu ni muda wenyewe. Ukipita ule muda, kuomba kwake ni lazima ufunge sana. Haleluya. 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 Kuna mtu anielewa? Sasa hapo jiulize, hivi mimi gari nalolitaka ni la 2019 ama nilitarajia huku ama ni la mwaka huu? Lazima ujue. Lazima ujue. Usikubali vitu vikupotezee muda. Haleluya. Shikilia muda wa Mungu. Kuna mtu unakuta amemvurugwa na mapenzi, amekaa hivi. Nini mapenzi baba? Mapenzi, issue sio mapenzi. Issue ni muda unaibiwa. Muda unafanya nini? Ukiuliza wewe, hivi kweli mapenzi ndio anafanya sasa? Wewe hujui tu mapenzi. Sikiliza. Wewe unajiona ndio unajua kupenda kuliko wote hapa. Lakini kumbe ni vitu vya rohoni, kuna vitu naibiwa. Huli, hufanyi chochote, hata uogi, umekaa tu nini mapenzi. Nini mapenzi? Wewe unaweza kuona ni mapenzi ya kawaida, kumbe kinachoibiwa ni nini? Ni muda, anointing. Ule mwezi una anointing yako ya kupokea nyumba. Shetani amegundua hii anointing, huyu mtu akiomba mwezi huu nyumba lazima apate.
Akiomba mwezi huu kiwanja lazima afanye nini? Apate. Ndio mwezi uliobeba anointing yake ya kiwanja. Anakuibulia mapenzi. Unakaa mpaka kiwanja kinapita. Kiwanja kikipita, jamaa anakuja, nisamehe. Ah, nishakusamehe toka juzi. Tayari wewe unadhani ni mgogoro ulikuja umepita, kumbe kuna anointing umepishana nayo. Siku utakapokuja kuomba kiwanja kwenye wakati ambao sio kiwanja chake kukipata ni mpaka ufunge sana. Na wakati hapa ilikuwa ni issue ya kusema asante Bwana Yesu kwa kiwanja ulichonipa, unakipata. Ni issue ya time. Kuna mtu anaelewa? Issue ya time. Asante Bwana Yesu kwa kiwanja, alafu kesho tu kiwanja kinafanya nini? Kwa sababu ya time, anointing versus time. Sasa hapa umekaa kaa, kuna vitu vimekuzorotesha, sio mapenzi na nini, vimeisha. Unakuja kwenye muda ambao unataka kiwanja, wakati sio wakati. Wakati wake wa kiwanja anointing ilikuwa huko. Hapa ni mpaka ufunge siku 40 kavu. Ndio kiwanja kinafanya nini? Lazima uelewe kwa nini. Kama issue ni kufunga, kunyanyuka na kusimama tu, yani kwamba umeanguka kesho umesimama. Shetani kwa nini atushikilie? Kwa nini akushikilie uanguke? Kuna kitu anakupitisha pale, yani kuna mahali fulani panapita hivi. Kwa mfano mimi mtoto wangu yule mdogo huwa anapenda kutembea naye, lakini ni ananichosha. Lakini huwa nampitisha, kuna mahali huwa nampitisha, namshikilia hivi kichwa. Nikiingia sehemu anauza mapulizo, naambia princess, kwa sababu nilikuwa namwangalisha huko mpaka tunapita kwenye duka la nini? La mapulizo. Tukipita kwenye duka la mapulizo tunaenda mbele kuna ice cream tena namgeuzisha huko. Najua huku kuna duka la ice cream, huku kuna vyombo. Unamgeuzisha kwenye vyombo. Atalilia vyombo. Lakini usipomgeuzisha, una uhakika utapita kwenye mapulizo. Ukipisha hapo ya pulizo, ukimnunulia pulizo dakika mbili amelichoka, anakuambia tena umshikie, kwa unakuta na wewe unatembea umeshika pulizo. Hao mambo mimi ndio nayachukia. Hapo tena mbele anakuambia nunua ice cream, unamnunulia ice cream, anachukua kidogo anambia nishikilie. Kwa hiyo unajikuta umeshika huku pulizo huku ice cream, unaanza. Na yeye inabidi umcontrol kwanza, anasema hey, sogea, twende huku, twende. Nini shida yote hiyo? Unampitisha tu kwenye ice cream, unapitisha sura huku. Kwenye mapulizo unapitisha sura wapi? Ndio mwendo unaoendaga nao. Na anajiona hivi leo mbona kama hamna mapulizo na ice cream? Kumbe tumepita kote na nimempitishia huku na huku. Ndivyo shetani anavyofanyaga kwa watu wa Mungu. Kipindi nyumba iko huku unapitishiwa, unaanguka kiroho. Ukigeuka hivi nyumba imepita. Mbaraka huu anakugeuzia huku. Unajikuta huu mwezi kama umeanguka kiroho. Kumbe shetani amefanya nini? Amekugeuzia huku. Sasa mimi nimekupa hiyo siri kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hakikisha tunaikomboa miezi yetu iliyoibiwa. Miezi yetu lazima ifanye nini? Miezi yetu lazima ifanye nini? Ikombolewe. Epuka kupoteza muda. Panga ratiba zako za siku. Simamia time. Nenda kwa muda. Mambo yako hakikisha utime. Watu wengi wapendwa wengi, they're not sensitive with time. Kwa unajikuta wanaendaenda tu. Muda wa maombi anaenda. Eti tunamuuliza mpendwa kabisa ameokoka. Unauliza wewe muda wako wa maombi ni upi? Anasema napoenda kulala. What? Unapoenda kulala wakati mwili ndio umechoka, unaenda kuomba wakati unatakiwa uombe kwenye ile mwili ukiwa una nguvu, ile asubuhi ndio unatengeneza maisha yako. Sikia nikwambie, kuna mahali leo ukinisikia ukaenda kushughulika na time, I'm telling you, hautaweza kuwa kawaida. Huwezi kuwa kawaida. Unashangaa mtu eti saa 8, imefika saa 10 mtu bado amelala. Saa 10 usiku umelala. Saa 9 hujaamka kuomba, umelala, unakoroma, unaamka saa 3. Mlevi anaamka saa 3 na aliyeokoka anaamka saa 3. Haijulikani nani ni nani. Sasa inakuwaje? Lazima inapofika saa 9 unaamka, unachanganya tu ratiba za wale wenye nguvu za giza wale. Unabadilisha tu location. Wameset location ile inampeleka huku, unachomoa unaweka hapa, unachomoa unaweka hapa, unachomoa unaweka hapa. Wanagongana huko juu, wanagongana. Baada hapo ndio unalala. Lazima uwe strategic. Mambo yako lazima ujue kuyaorganize vizuri. Haleluya. Simu yako ni yako, hamna anayekuzuia mtu, sina bando yako. Organize your time. Usikae kwenye simu all the time.
Usikae kwenye zile social network all the time, unaangalia, unazungusha, unaangalia, unaangalia. No. Hakikisha kwamba unajipa time. Lazima uwe na kiasi. Kwa habari ya kiasi, Bwana ametufundisha kwa habari ya kiasi. Kama unajipa dakika 2 au dakika 5, usikae dakika 15 nzima huko kwenye Instagram na 15 minutes huko hivi. Japo kuna wengine wanacheka za 15 minutes unaanza. Mwingine anakaa hadi masaa 3 kwenye Instagram. Na vile vimoja moja nimesema, niwapeni kitu kimoja cha mwisho kabla sijamaliza. Kuna kipindi kuna mtu mmoja hapa nilikuwa namuombea, mapepo yakawa yanaiba simu yake, ananiandikia message. Mapepo yanachukua simu yake, yanaandikia message za vitisho. Alafu sasa yakawa yanaandika zile message kwa kilugha chao. Sasa mimi nikawa ninaziangalia zile message. Yule binti alikuwa akifuatwa akiambiwa, we umeniandikia mimi message. Mimi simu toka jana siko nayo. Simu iko pale kwenye charge. Mapepo yamechukua, yameandika message. Na kwa taarifa yako yalikuwa yanatumia hivyo viemoji hivyo. Yanatumia hivyo viemoji. Yanaandika sijui nini nini nini, yanachora image yenye pembe namna hii. Yanachora image ina meno namna hii. Yanaandika sijui nini nini. Mimi naona tu pale jina langu tu. We Myamba, Myamba, Myamba na image vimekaa hivi, vimekaa hivi, vimekaa hivi. Ndio ameniandikia hapo sasa. Unawafuata watu wa ile lugha, wanaambia ameandika nini hapa, ndio wanakusomea vile lugha yake. Lakini vile vi-emoji mapepo yanatumia na viandika, kama vile vi-emoji ni vya kuvipotezea tu kirahisi. Kwa nini mapepo yatumie? Ujue kuna vi-emoji vingine ni Lucifer mwenyewe amevitengeneza, ameviweka kwenye simu yako, utakavyovitumia unajiconnect naye. Kwa sio kila emoji unaitumia. Sasa kuna emoji amezitengeneza Mungu mle mle, si kuna emoji zile zimekaa hivi kwamba bwana sijajua kina maana gani, kwamba sijui ni salama ama amina ama vyovyote vile. Lakini ukiona image imekaa na mapembe pembe na wewe, ujue Lucifer anaitumia hiyo. Nasema hivyo usiseme leo mmefundishwa nini kanisani. Wanasema leo ni tumejifundishwa emoji. Nimefundisha hivyo tu kwa sababu nimesema kwamba katika mwaka huu niligusia sehemu watu watakuwa wanatumatuma visupporting, unaweka tu like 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 like. Hakikisha unapoingia kwenye mtandao wako ulike kitu ulichokisoma na kukielewa. Sawa sawa. Usichukulie kawaida huu ujumbe. Like kitu ambacho umefanya nini? Umekisoma na kukielewa. Usilike like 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 like. Hati ya mashtaka itanyanyuka juu yako juu ya kitu ulichokilike. Usije ukasema ni like sikuelewa. Kutokuelewa hakukupi haki. Hivi ukiua ukasema mimi nilikuwa sijui kama kuua ni kosa, watasema basi bwana mwacheni aende bwana, ameua lakini alikuwa hajui kama anaua. Inaweza ikatokea hivyo. Kila mmoja lazima ajue kucheza na wakati. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Unaweza kusimama sasa.